Ni misikiti iliyofungwa na maafisa wa polisi majuma kadhaa yaliyopita baada ya kupatikana kufunza itikadi kali za dini ya Kiislamu. Lakini hii leo misikiti hiyo ya Mina, Sakina, Musa na Swafaa ikafunguliwa rasmi na kamishna wa kaunti ya Mombasa Nelson Marwa na kamanda wa polisi wa kaunti hiyo Robert Kitur chini ya usimamizi mkali wa polisi. Haya yanajiri baada ya serikali kumaliza uchunguzi wa misikiti hiyo na kufanya mazungumzo kati ya viongozi wakuu wa Kiislamu na viongozi wa kaunti ya Mombasa. Kamishna wa kaunti alisisitiza kuwa wale watakaopatikana wakiendeleza shughuli za uhalifu watatolewa misikitini na kushtakiwa. Gavana wa Mombasa Hassan Joho na mbunge wa Mvita Abdulswamad Nassir waliojumuika na wakazi katika maombi katika misikiti hiyo waliwahimiza vijana kudumisha amani huku wakiendelea na mazungumzo na serikali kutatua swala hilo.
Serikali haina nia kuchukua misikiti, haina nia, lakini serikali nia yake ni kuhakikisha kwamba usalama umo, misikiti, makanisa, temples na institutions zozote zile zisitumike vibaya. Mwaona?
Kwa hivyo mimi sitaki kuona vita hapa. Vijana, we are ready to talk to you and we will talk to you. Tuje tuzungumze shida iko wapi, makosa yetu sisi ni nini? Njoni mtueleze, kama si amri ya Mwenyezi Mungu. Fadhakir fa inna dhikra tanfaul mu'minin, kumbushaneni. Kama mwatuona tunkosa, njoni mutukumbushe sisi tumekosa wapi, na sisi ikiwa tunaona mmekufanya makosa, tuwakumbushe nyinyi makosa yako wapi.
Viongozi wa Kiislamu wamekuwa wakitaka kufunguliwa kwa misikiti hiyo ambayo imedaiwa kutumika kuwafunza vijana itikadi kali na kuhifadhi silaha kinyume na sheria. Haya yanajiri huku viongozi wa Kiislamu wakilazimika kuajiri kiongozi wa dini kwa kila msikiti na kubuni kamati maalum ya kusimamia misikiti hiyo ya Kisauni na Majengo, kaunti ya Mombasa. Fiona Kenga, Citizen Nipashe.